NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Leo katika ziara yangu katika mkoa wa Ruvuma na hususan hapa Mbinga katika kutembelea migodi ya makaa ya mawe. Tunajua kwamba upande wa mazingira eneo hili lazima tulifuatilie vizuri, lakini ilikuwa ni maelekezo yangu muda wote kwamba katika kulinda mazingira ambayo tunafahamu kwamba zaidi ya hekta 400,000 kila mwaka zinapotea kwa ajili ya kuni na mkaa. Tumesema Tanzania tuna fursa ya kuwa na migodi ya makaa ya mawe, lakini katika migodi hiyo manake inapatikana malighafi nyingine ya kutengeneza briquettes, mkaa mwingine mbadala. Leo hii tumekuja kushuhudia katika kikundi cha Mbalawala Women Group ambao kilichopo hapa, wanatumia malighafi hiyo kutengeneza mkaa ambao bei yake ni rahisi, kilo moja ni shilingi 400, ambao familia moja kwa wastani kwa mwezi inaweza kutumia shilingi 30,000. Leo hii tujiulize, watu wanatumia gunia ngapi za mkaa kwa gharama kiasi gani? Wastani watu wanatumia gunia moja, gunia mbili, ambayo gharama inafika mpaka shilingi 100,000. Hapa kumbe unaweza kutumia shilingi 30,000 kwa ajili ya kuilisha familia yako. Kwa hiyo maana jambo hili linawezekana. Binafsi niseme kwamba nawapongeza sana kikundi cha Mbalawala Women Group kilichopo Mbinga, lakini niwaombe wadau wengine tutumie fursa hii sasa kuvisaidia vikundi kama hivi vikafanya kazi kubwa sana. Mimi natamani sana hivi sasa ukienda supermarket unakutana na mkaa mwingine kama huu mbadala. Ukienda katika maduka mbalimbali, ukienda katika vituo mbalimbali, tutumie mkaa mbadala ambao tuone unauzwa katika maeneo mbalimbali. Tupunguze matumizi ya kuni na mkaa ambao unaharibu sana mazingira yetu. Lakini kubwa zaidi, tumetoa maelekezo katika taasisi zetu za umma na zile binafsi zenye idadi ya watu wengi kwamba watumie mkaa mwingine mbadala. Niwaombe sasa taasisi mbalimbali, shule zetu za sekondari, magereza, majeshi yetu, tuone hii fursa sasa ya vikundi kama hivi vinaotengeneza mkaa kama huu sasa majiko yao sasa watumie mkaa wa design hii kama wanataka kuendelea kutumia mkaa. Tukifanya hivi tutakuwa tumewasaidia wajasiriamali kama hawa, lakini tutakuwa tumesaidia nchi yetu katika utunzaji wa mazingira. Binafsi nimefarijika sana na niwaombe Watanzania wengine tuunge mkono juhudi hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuwainua kina mama ndani ya nchi yetu.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.